Pale ili tuweze kupata picha halisi ya kile ambacho tunakizungumzia hapa. Anasema Bwana Hussein katika makala yake hii, baadhi ya wasimuliaji wa habari zake wanaandika kwamba John Gideon Okello alizaliwa mwaka 1937 katika wilaya ya Lango nchini Uganda na akafariki mwaka 1971 kijijini kwao Lango, Uganda. Mwisho wa Okello na historia yake imegubikwa na utata mkubwa kutokana na namna ya ushiriki wake katika mapinduzi ya Zanzibar. Ukiangalia mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1968, siri kubwa sana, hasa mastermind wa mapinduzi hayo. Nimeandika ndani ya kitabu Zanzibar Huru, nimeweka kichwa cha habari mapinduzi ya Zanzibar siri sirini, kwa kuwa kuna siri nyingi za mapinduzi hayo kama alivyoeleza Sheikh Dr. Harith Al-Ghassani kwenye kitabu chake Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru. Kiza kinene kimegubika ukweli wa kimkakati na dhamira ya mapinduzi ya Zanzibar. Historia inawaangazia watu watatu ambao ni wageni walioongoza mapinduzi ya Zanzibar mbali na Wazanzibari wenyewe, nao ni John Okello kutoka Uganda, Absalom Anwi Ingen au akiitwa Inji nadhani pia Mjaluo kutoka Kenya, na Mohamed Faranyaki Mngoni kutoka Songea, Tanganyika. Ingawa wapo washiriki wengine wengi sana kutoka nje ya Zanzibar wakishirikiana na Wazanzibari ambao wao walionekana kama ni daraja la pili katika mapambano hayo. Nyuma ya viongozi hao watatu yupo mastermind ambaye uwepo wake pia ulikuwa ni siri, ingawa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa serikali iliyopinduliwa ya Mohamed Shamte Ali Muhsin Barwani ambaye alikuwa Zanzibar wakati serikali ikipinduliwa Jumanne ya Oktoba 21 mwaka 1997 akiwa Dubai katika Umoja wa Falme za Kiarabu alisema, na hapa namnukuu: John Okello, askari mamluki, aliongoza mauaji ya kinyama, watu 12,000 walichinjwa, lakini msingi wenyewe uliwekwa mwaka 1957 wakati vyama vya Shirazi Association na Afro Association vilipoungana kuunda muungano wa Afro Shirazi chini ya ushawishi na uongozi wa Julius Nyerere. Mwisho wa kunukuu. Na amesoma kitabu, ameandika katika kitabu cha Conflicts and Harmony Zanzibar cha mwaka 1997. Anaendelea akisema kwamba naye Dr. Harith Al-Ghassani anaweka wazi katika mahojiano yake na Mzee Mkwawa ndani ya kitabu cha Kwaheri Ukoloni, Kwaheri Uhuru, ukurasa 65, akimwelezea Dr. Ghassani akisema, hapa na nukuu, Nyerere ndiye aliyekuwa akifanya organization, kwa maana mipango yote na kuweza kuwafanya watu wapindue serikali ya Zanzibar, ili ile siri ni yake na hakutaka siri ile itoke. Mwisho wa kunukuu. Kutokana na kufichikana siri hiyo, ilionekana mastermind wa mapinduzi hayo ni John Okello badala ya Mwalimu Nyerere. Ushiriki wa Okello na matangazo yake ya Field Marshal pamoja na vitisho alivyokuwa akivitoa katika redio Unguja Raha Leo mara tu baada ya mapinduzi, akiranda na chuma cha moto mitaani, akimaanisha silaha, kwa mikwara na vitisho mbalimbali, hata ikafahamika kwamba mapinduzi ya Zanzibar ni mapinduzi ya Okello kama ilivyochapishwa na gazeti la chama cha TANU The Nationalist and Freedom Januari 12, 1965, mwaka mmoja baada ya kufanyika mapinduzi hayo. Sabari Okello ameelezwa sana katika kitabu Zanzibar Revolution 1967 kilichochapishwa mjini Nairobi. Alitaja sana katika gazeti la The Standard la Tanganyika, Tanzania kwamba yeye ndiye aliyefanya mapinduzi katika Zanzibar. Okello ambaye wakati wa mapinduzi alikuwa na umri wa miaka 27 tu aliandika kitabu mwaka ulifuatia kuelezea tukio hilo. Wakati akiandika kitabu hicho, Okello alikuwa kifungoni Kenya na alikiita Revolution in Zanzibar. Okello amedai katika kitabu hicho kwamba mapinduzi ya Zanzibar ni yake. Magazeti ya The Standard, The Nationalist yaliyozinduliwa na Mwalimu Nyerere Alhamisi tarehe 16 Aprili 1964 iliripoti sana habari za Okello na jinsi alivyoshiriki kikamilifu kwenye mapinduzi ya Zanzibar. Magazeti mengi ya ndani na nje ya Tanganyika, hususan hayo aliyoyataja hapo juu, yaliyochapishwa katika siku zile ambazo mapinduzi yalifanyika, yaliandika sana kuhusu habari za Okello na jinsi alivyofanya mapinduzi hayo. Kwa hivyo kama nilivyosema, ni mengi ambayo kaandika huyu bwana katika makala yake, na yeye amekusanya data ambazo bila shaka amepata huku na kule kuhusu namna ambavyo Okello ametajwa hapa na pale, na hata kitabu chake ambacho wale ambao wanafuatilia pia katika silsila zangu za Tufunue Kitabu na Ismail Jussa, tumeshazungumzia kuhusu kitabu chake hichi cha John Okello ambacho amezungumza namna ambavyo anasema yeye aliyapanga mapinduzi, aliendesha, hakika anajimilikisha mapinduzi yeye binafsi.
Swali kubwa ambalo linaulizwa hapa ni kwa nini katika orodha ya mapinduzi hajatajwa kwamba naye pia yumo? Hiyo ndio swali ambalo lipo leo hii. Mtanisamehe kidogo sababu ya yangu kifua, siwezi kuzungumza sana. Kwa hivyo naomba nifungue halafu niwache mjadala wazi hapa, na kila mmoja ambaye ana mawazo ya kuchangia achangie mawazo yake. Kwako Shoman na Hilmi, karibuni sana, uwanja ni wenu.
Asante sana kaka Mohamed kwa uchambuzi wako na vile vile kwa kutupa nafasi na vile vile kuanza kuichokoza mada katika kujadili au wanaoitwa waasisi wa mapinduzi, ambaye tunaona ni kwamba John Okello hayumo, lakini kwa kweli ni mambo mengi sana, na ni kwamba kama wanavyosema wenyewe, lengo ni kufuta historia ya John Okello, kumuhusisha na mapinduzi, na si yeye tu kwa kweli waliofutwa katika historia hiyo, kwa sababu wako wengi sana, wako wengi sana ambao katika mjadala huu nafikiria tunaweza tukaingia tukaweza kuwaona ushiriki wao na namna yao walivyoshiriki katika mapinduzi hayo. Kwa hiyo bado ni mapema sasa hivi, wacha tuwakaribishe wachangiaji mbalimbali ili na wao tupate michango yao, vile vile tuweze kuona kile ambacho tutajifunza kutoka kwa washiriki, kwa sababu siku zote huwa nasema historia ya mapinduzi ya Zanzibar ni dama ambalo huwezi ukalipata kwa kete moja, ni lazima uunganishe dots mbalimbali ndio unaweza ukapata picha kamili, lakini ukikaa ukisikiliza upande mmoja tu, kwa kweli hilo dama hutoweza kulicheza na wala hutoweza kulikamilisha. Kwa hiyo wacha tusikilize, nafikiri tutapata mambo mengi kwa sababu dondoo ziko nyingi na kila mtu ana nafasi yake katika mjadala huu. Naweza kusema nisimamie hapo, lakini kushukuru sana kaka Mo kwa kutufungulia mjadala huu. Labda nimkaribishe kaka Hilmi, labda kama ana lolote, na vile vile tunaomba wale ambao wanataka kuchangia katika mada hii wanyoshe mikono, wapandishwe ili tuendelee na mjadala huu. Karibuni sana ndugu wachangiaji. Kaka Hilmi, naomba uendelee tafadhali.
Asante sana kaka Shoman pamoja na Sheikh Mohamed kwa utangulizi huo. Mimi nasikitika na ninaomba radhi, nimechelewa kidogo, na pia leo nitakuwa sina muda mzuri kwa sababu na safari nitakuwa nimo nasikiliza, lakini wakati mwingine msije mkahofu kwa kimya changu. Lakini kwa nukta ambazo wenyewe tayari mshazigusia, mimi singependa kusema sana. Ukweli ni kwamba historia ya Zanzibar imekuwa ikifichwa kwa kadiri watu wanavyoweza kufanya jitihada ya kuficha, basi wamefanya hivyo, lakini muda umekuja kuonesha kwamba hakuna ambalo utalificha daima, mambo yatakuja. Na nafikiri ipo yako maandiko mafupi sana ya rais wa kwanza wa Kenya, Jomo Kenyatta aliwahi kuwaambia miongoni mwa watu ambao walifanya mapinduzi, na yeye aliwaita wafitini, ambia nimesahau majina yao waliohusika, lakini taarifa rasmi iliyochapishwa katika gazeti la Kenya kwamba anasema wao ni aliwataja majina, nimesahau, labda baadaye naweza nikaiangalia mahali. Anasema ni kawaida yenu nyinyi kufitini katika nchi za watu, nyinyi ndio mliotumiwa kwenda kuivuruga Zanzibar na kuipindua. Kwa hiyo nafikiri moja katika sababu imesababisha historia ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo binafsi mimi nakuwa sipendi hata kuita mapinduzi kwa sababu hayana sifa wala uhalali ya kuitwa mapinduzi, lakini mi napenda kuyatambua na hoja zangu kwamba ni mavamizi, kwamba ni watu wa taifa jingine au taifa moja limevamia taifa jingine. Kwa hiyo mi napenda zaidi kuita ni mavamizi yaliyofuatiwa na mauaji, kwa sababu ile sifa na uhalali wa mapinduzi kwangu mimi naona haijakidhi vigezo hivyo, kwa sababu mapinduzi nafikiri yalifanywa Tanganyika, Watanganyika walimpindua Nyerere, walikuwa ni Watanganyika wenyewe. Kwa kilichofanywa Zanzibar tunaita tu mapinduzi kwa sababu ya lugha, lakini sio kimaana halisi au kimantiki yenyewe. Naomba mi niishie hapo kwa sasa, nitakuwa msikilizaji na kadiri nitakapopata fursa ya kutia nukta nitatia. Asante sana, naomba tuendelee.
Ndugu Shoman, vipi, upo?
Nipo kaka Mo. Mimi naweza nikaanzia hapo kuhusiana na suala hili la mapinduzi la hawa ambao waliotajwa, ni kwamba mimi nasema sio kweli, kwa sababu kuna mkakati maalum wa kuficha na vile vile kuandika hii historia mpya, hususan wale ambao wanahusishwa na mapinduzi hayo. Na ushahidi Ushahidi uko mwingi sana katika suala hilo, na tukianza kuchambua nafikiria hatutoweza kumaliza hata kwa mwaka mzima, kwa sababu kwa mfano ukichukua documents ambazo zimetoka na serikali yenyewe ya Uingereza ambazo zinawahusisha wao moja kwa moja kuhusika kwao na kuwa wao ndo waasisi wa hayo mapinduzi, na walianza mipango hiyo toka 1954, na hii ilipelekea nguvu zaidi mwaka 55 Zanzibar ilipokuwa iko katika harakati hasa ya kudai uhuru wake, kwa sababu Waingereza walichukia suala hilo, kwa sababu katika historia ya katika nchi za Afrika Mashariki ni Zanzibar ndio nchi ya mwanzo ambayo ilikuwa inadai uhuru kabla ya nchi zote hizo, kabla ya Kenya, kabla ya Uganda na kabla ya Tanganyika. Kwa hiyo hii ilileta shari kidogo kwa Waingereza na kupelekea ya kwamba waanze kujenga mikakati kandamizi kwa ajili ya Zanzibar. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuwa wa mwanzo na wakawa wa mwisho, lakini pia wakapokwa uhuru wao waliowaonjesha, ambayo kama inavyosemekana au kama historia inavyotuonesha ni kwamba serikali hiyo ilikaa kwa siku kwa usozidi mwezi mmoja tu. Sasa kwa sababu hiyo sio mada ya leo, mada ya leo tunazungumzia wale wanaoitwa waasisi wa mapinduzi ya Zanzibar. Sasa mimi nitajaribu kwa kiasi kidogo tu kutaka katika kuchokoza hiyo mada kuwataja baadhi hayo ambao wanaitwa waasisi wa mapinduzi. Kwanza kuna masuala ambayo watu wanabidi wayahoji ni kwamba hao wanaoitwa inaitwa kamiti ya watu 14 ambayo ukiangalia katika gazeti ambalo lilotoka Kweupe kwa wakati huo ni kwamba anatajwa Seif Bakari, anatajwa Yusuf Himidi, Saidi Idi Bavuai, Saidi Washoto, Hamis Darweshi, Ramazan Haji Faki, Abdalla Said Natepe, Hamid Amer, Pili Hamis, Hafiz Suleiman, Mohamed Abdallah Amer au kwa jina jingine anaitwa Kaujore, Mohamed Mfaranyaki, Hamis Hemed Nyuni na John Okello. Hiyo ni orodha ya mwanzo kabisa iliyotolewa kwa wakati huo, lakini baadaye ikaja ikaondolewa orodha hiyo na kuingizwa Yusuf na kuingizwa Hamis na Eddington Kisasi na Hemed Nyuni. Yani huyu Hemed Nyuni na ni ndugu na Hamis Hemedi. Hawa walikuwa ni ndugu wawili ambao walikuwemo katika orodha hiyo. Sasa hebu tuangalie magrupu, kwa sababu ili kuweza kuwajua hawa, kuwajua hawa waasisi, kwa sababu kama inavyoeleweka ni kwamba kulikuwa kuna magrupu ambayo yalikuwa ni magrupu matano ambayo yalishiriki katika suala hilo la mapinduzi. Tukiliangalia grupu ambalo lilikuwa linaongozwa na John Okello, unakuta kuna Jaha Ubwa, Ali Lumumba, Mohamed Abdalla Mfaranyaki, Abdusalam Amoi Engine, Mzee Kenyatta, Masha Simba na Mzee Mohamed. Pia kuna taarifa ya kwamba mpaka Seif Bakari alitokea katika kundi hilo, Saidi Idi Bavuai, Ramazan Haji Faki na Yusuf Himidi. Hawa wote wanasemekana ni kwamba walikuwemo katika grupu hilo. Na ukitaka kuona hilo unaweza ukaiangalia picha iliyotoka walikuwa Raha Leo kwa wakati huo. Hao wote unaweza ukawaona walikuwa ubavuni na wakiwa chini ya kiongozi wao huyo anaitwa John Okello. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani John Okello alikuwa na hii grupu yake ambayo ndiyo iliyokuwa inaongozwa. Lakini vile vile kuna grupu ambayo ilikuwa inajulikana ya nani? Ya Jimmy Ringo ambaye kwa jina jingine anaitwa Juma Maulidi, ambayo vile vile inasemekana ni kwamba kulikuwa kuna Yusuf Himidi mwenyewe, kulikuwa kuna Ibrahim Makungu, kuna na Saidi Bavuai, lakini pia kuna Saidi Washoto, Hamis Darweshi, Jamal Ramazan Nasibu, Muhina Saif, Juma Abdallah Sadala, Shamis, Mr. Ali Lumumba na Jaha Ubwa. Unaweza kuwakuta ni kwamba hawa majina yao unaweza kukuta yako huku na huku, lakini walikuwa wana mahusiano katika hayo magrupu ya ushiriki wao katika suala. Kwa hiyo hapa tayari unaweza kuona haya ni magrupu mawili tofauti ambao unaona ni kwamba walikuwemo katika mikakati au maandalizi au asisi wa katika kuzungumzia hayo mapinduzi. Sasa ukitoka ukija katika grupu jengine ambalo linalosemekana watu ambao walikuwa wanashiriki katika mjadala hiyo ya mapinduzi katika sehemu ya Unguja, kuna sehemu ambayo inaitwa Ghana, ambayo hii inakuwa ni sehemu ya Kiboje mwisho huko ambao wanaita kuna sehemu hiyo inaitwa Ghana. Alafu vile vile kuna sehemu ambayo inaitwa Kilombero. Ukija vile vile kulikuwa kuna grupu jengine ambalo grupu hili lina vijana ambao walikuwa wametoka Cuba na ambao hawa ni vijana ambao walikuwa katika grupu ya Umma Party, ambao wao katika muktadha yao wao walikusudia kuanza kufanya fujo tu, lakini baadaye mapinduzi yaliposhika njia yake na wao wakashiriki katika mapinduzi hayo, na hawa ndio wanaosemekana walichukua sehemu kubwa katika kama inavyosemekana suala la kuiteka Kinua Miguu na vile vile radio, I mean, wireless kule ambako tunakojulikana kama karibu ya Serena. Na hawa ukiwaangalia majina yao unakuta ni Al Sultani Isa, Hemed Hilal, Shaban Salim, Amur Duhesh, Salim Saleh, Suleiman Sisi au Suleiman Mohamed, Ali Mshangama, Abdallah Mahfuz Hensam huyo, Muhammad Isa, Ali Abdallah. Document ziko nyingi na zimetawanyika kila pahali ambazo hawawezi tena kuzifanyia rejea kwa sababu zimeshatoka, kama alivyosema mtanguliaji ni kwamba zimetoka katika magazeti ya wakati huo kama Kweupe, kama hayo Tanganyika Standards, kuna New York Times, kuna Tabloid, ambayo yote hayo yakionyesha jinsi ya ushiriki ya watu mbalimbali ambao walishiriki katika mapinduzi hayo, pamoja kwamba wao wenyewe Waingereza wanajificha nyuma ya pazia hilo wasionekane, lakini pia yule aliyokuwa kamishna mkuu wa polisi Zanzibar kwa wakati anatokea mapinduzi ambaye anaitwa Bwana Sullivan ana ushiriki mkubwa sana na ni mmoja katika wapangaji na ndiye hasa aliyoamrisha jeshi la polisi au askari polisi wakati huo wanyang'anywe silaha au zitolewe risasi, askari wabakie na magoboli matupu bila kuwa na risasi. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ya ushiriki wao watu hawa. Kwa hiyo hata watu walipokuwa wanafanya mavamizi, askari walikuwa wana picha tu za bunduki, kwa sababu bunduki bila risasi sijui unaua namna gani. Kuna mwimbaji mmoja aliwahi kuimba nyimbo hiyo. Naomba kwanza nisimamie hapo, niwachie na watu wengine na wachangie katika mada hiyo. Nashukuru sana kaka Mo, asante.
Asante sana kabisa ndugu yangu Shuman, nashukuru sana kwa mchango wako. Bila shaka namuona Shamisi hapa, naona Hassan wako juu hapa, kama unataka kuchangia, naomba.
Naamini bado Zanzibar inafanya makosa makubwa na inaendelea kufanya. Tunatoa mijadala mingi, tunaeleza mambo mengi, au pengine labda hatuna power ya kufanya any changes, au tuko under control, lakini kuna mafunzo mengi sana. Haya mambo yote yanayoendelea kuibuka kila leo ni kwamba wiki hii nilikuwa nimeitwa na mtu mmoja na madokumenti mengi ya kuhusu mapinduzi, ataka nikamsaidia kutranslate, lakini wiki nzima nami nilikuwa naumwa kama Sheikh Mohamed, kifua kimenibana kwa kweli na mafua, kwa sijakwenda, lakini nilikuwa na hamu nende nikaone haya madokumenti yake. Anataka kuandika na kitabu kuhusu mapinduzi kwa Marekani. Waliponiambia njoo, nilikuwa na hamu sana na nikaona hizo document alizonazo, naona pengine kuna new details pengine ambayo hazijaonekana, lakini naamini kwamba iko siku Sheikh Mohamed Hassan atatutolea angalau documentary shawama ya Okello, vipi alifika Zanzibar, maisha yake, alikaa nyumba ipi, mambo kama haya ya kwenda watu kuvunja mawe wakazungumza naye, ni vitu ambavyo documentary ya video inahitajika baadaye kuwafahamisha watu. Sababu si watu wengi wanapenda kusoma, lakini unapo create document itawagusa watu, documentary itawagusa watu wengi na itawaamsha watu wengi mentally. Kwa hiyo nafikiri mijadala hii inatuelimisha, inatuonesha mambo mengi, lakini inshallah Tumwombe Sheikh Mohamed Ghatani afya njema, aendelee kuwepo na sisi. Mimi nafikiri kuna haja one day kutolewa documentary hasa ya mapinduzi, ile true documentary ya mapinduzi, kwa sababu for so many years mapinduzi, historia ya kweli sasa mapinduzi ilifichwa, ndio tunaona kama hivyo inageuka kama kinyonga, au 14 wanabadilika sura kila siku. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yanatakiwa kuwekwa sawa. Unajua katika hakuna jambo baya sana katika maisha kama kupotosha historia, ni kitu kibaya sana, na ndio kilichofanyika Zanzibar for so long, na imefanyika for reason, shama kuficha maovu yao. Kwa hiyo lakini generation hii nafikiri imekuja na mambo mengi ya dijitali. Leo tunazungumza live, leo kuna madokumenti mengi yanatolewa. There's no way you can hide mambo mengi ya mapinduzi, na mambo mengi bado yanakuja. Kwa hiyo naamini shama kuna haja hasa ya kufanya documentary shama ya kuwekwa hasa hawa wana mapinduzi shama, na kuja kufanya documentary vipi mapinduzi, nini mauaji yalitokezea baada ya mapinduzi, kwa sababu lazima historia ielezwe tu, no matter they like it, people don't like it. Sawa, historia lazima iwekwe wazi, na utakapokuja kuweka documentary ya video, watu wengi sasa hivi ndio mambo yanayo trend. Watu wanakwenda kwenye YouTube wanaangalia kuna nini basi. Not many people read books. Hii trend hii ni strategy aliyoifanya Mohamed na Jussa ya kusomea watu vitabu ni nzuri ya kuelimisha jamii vile vile, kwa sababu angalau baada ya kwamba unaweza kuwa unaendesha gari yako tu unaweka papo unachomeka kwenye nini yako na YouTube unasikiliza, una educate big audience. Kwa hiyo naamini ni kwamba we are making a difference Shabama, na we should continue na land hapo kwa leo.
Shukran sana Bwana Shamis, shukran kwa dua zako pia na kwa kutia moyo. Inshallah kwa mapenzi yake Mungu tuombe tuzidi kupata afya na uzima na uhai ili tuweze kutimiza hayo. Mimi najichukulia kama mwanafunzi tu wa historia, napenda kujua yaliyojiri katika jana yangu, ili kwa sababu ninaamini kuna uhusiano mkubwa sana, au kama ambavyo wanavyosema wana historia kwamba kuna uhusiano mkubwa sana baina ya jana yetu na leo yetu na kesho yetu. Na kama wanavyosema kwamba historia ndio miongoni mwa wahanga wakubwa wa Zanzibar yetu, na imetumika wakati mwingine dhidi yetu, na katika hali kama hiyo ni bora kuichambua na kuijua undani wake, kwa sababu inatusaidia sana pakubwa zaidi. Nilikuwa nataka kuchangia hapa kwamba katika Bi Salma amenitumia nini sheria yenyewe hasa ambayo ilikuwa inazungumzwa jambo hili, inaitwa, ipo katika sehemu ya 7, marekebisho ya sheria ya kuwaenzi viongozi wa kitaifa namba 5 mwaka 2019, ambapo kifungu namba 26 kinasema sheria hii itasomwa pamoja na sheria ya kuwaenzi viongozi wa kitaifa namba 5 mwaka 2009, ambapo katika sehemu hii itajulikana kama sheria mama. Namba 27 inasema kifungu cha 4 cha sheria mama kinarekebishwa katika kifungu kidogo cha pili kwa kuongeza aya ya G mara baada ya aya ya F kama ifuatavyo. G yenyewe inasema hivi: picha itakayoonyesha sehemu ya juu ya mwili wa marais wengine ambao wamewahi kushika nafasi ya urais wa Zanzibar na maelezo mafupi yanayoelezea vipindi vyao vya urais. Halafu kifungu namba 20 kinasema kwamba kifungu cha 8 cha sheria mama kitafutwa na kuwekwa badala yake kifungu kipya cha 8 kama ifuatavyo. 8, kifungu cha 8 mabano 1 kinasema kutakuwa na wiki ya kuwaenzi viongozi wa kitaifa, waasisi wa mapinduzi ya Zanzibar na katibu wa kwanza wa chama cha Afro Shirazi kuanzia tarehe mosi hadi 6 Aprili ya kila mwaka. Nadhani hii imewekwa katibu wa Afro Shirazi kwa sababu ukiangalia katika orodha ile ya wale ambao wanafuatilia kwenye silsila tufunue vitabu watatu tumeangalia kitabu cha masimulizi ya Sheikh Thabit Kombo ambaye ndio huyo katibu wa kwanza wa Afro Shirazi Party, na yeye hakuwemo katika ile watu 14 waasisi wale katika kama hakuwemo. Kwa hivyo nadhani ndio maana akaongezewa juu yake. Halafu 8.2 kinasema wiki ya kuwaenzi viongozi wa kitaifa, waasisi wa mapinduzi ya Zanzibar na katibu wa kwanza wa chama cha Afro Shirazi Itajumuisha shughuli mbalimbali zenye lengo la kuwaenzi viongozi wa kitaifa. Tatu, inasema siku ya tarehe 7 Aprili ya kila mwaka itakuwa ni siku ya Karume ambayo itakuwa ni siku ya mapumziko, na waziri kwa kushauriana na Baraza la Mapinduzi ataainisha pahala patakapofanyika shughuli za kumbukumbu ya siku hiyo. Nne, siku ya Karume itakuwa ni siku ya kumbukumbu ya marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, ambapo kutafanyika shughuli mbalimbali za kuashiria ukumbukwa mafanikio mazuri ya utendaji wake. Na tano, nasema kwa madhumuni ya kifungu hiki, waasisi wa mapinduzi ya Zanzibar maana yake ni Wazanzibari walioongoza harakati za mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964 chini ya uongozi wa marehemu Sheikh Abeid Amani Karume kama ilivyoainishwa katika jedwali la sheria hii. Kwa hivyo hichi kifungu namba 5 kinachosema kwa madhumuni ya kifungu hiki, waasisi wa mapinduzi ya Zanzibar maana yake ni Wazanzibari. Pigia mstari hapo. Waasisi maana yake ni Wazanzibari walioongoza harakati za mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964 chini ya uongozi wa marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Sasa hapa nadhani tunaweza kupata miongoni mwa majawabu tunatafuta hapa, kwa nini majina ya kina Okello na wenzake hatuyakuti katika orodha hii, pengine kwa sababu anatambuliwa kwamba yeye hakuwa Mzanzibari, kwamba yeye alikuwa ni raia wa Uganda. Inawezekana miongoni mwa majibu ambayo yapo katika swali ambalo tutatoa jibu yake hivi leo. Niko naomba kuchangia hilo, na kama kuna mwingine tafadhali aendelee. Shoman, kwako.
Asante sana kaka Mo kwa kutupa hiyo taarifa au wa hiyo sheria ambayo kama ulivyotusomea ni kwamba bado kuna mapungufu mengi ambayo tunayaona hapo, lakini wacha tuwape watu wengine wajaribu kuchangia tuweze kuona zaidi, na sisi wengine tutajaribu kufungua makaratasi au vitabu ambavyo tuko navyo karibu hapa kuweza kujumlisha hizo dondoo mbalimbali. Jamani, kama kuna mtu yote anataka kuchangia anakaribishwa, na ni kwamba ukumbi uko huru. Kila mtu ambaye anataka kuchangia au hata kuuliza anaweza akafanya hivyo. Kikubwa anyoshe mkono, apandishwe ili aweze kupata nafasi hiyo. Karibuni sana kaka.
Shoma,
Naam.
mi kidogo nilikuwa naomba niongelee hapa ambapo amemalizia Sheikh Mohamed. Moja kwa maoni yangu nafikiri kinajitokeza sasa, na kinajitokeza kwa sababu ile hoja ambayo wengi tulikuwa tunaiamini na baadaye imekuja kutolewa ufafanuzi na watafiti wengi wa zile dhuluma zilizofanywa Zanzibar, ni kwamba imebainika na ishathibitika kwamba kumbe kweli mauaji yaliyofanywa Zanzibar, wafanyaji wa yale na mpaka hicho kinachoitwa mapinduzi, mpaka kwa kupinduliwa serikali halali iliyoleta uhuru Zanzibar, walikuwa ni wageni, sio Wazanzibari. Sasa hoja hii wameshindwa namna ya kuijibu. Matokeo yake sasa ndo wamekuja na hichi ambacho Sheikh Mohamed amekieleza hapa kwamba wanataka tena kulazimisha kwamba mapinduzi yamefanywa na Wazanzibari. Na kuna video moja ya mama yetu Fatma Karume anasema kwamba mapinduzi yanafanyika, yeye yuko kitandani na mumewe, manake huyo Sheikh Abeid Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar. Na ni video ambayo ilikuwa inawekwa takriban kila siku kwenye masuala ya tunapozungumzia historia ya mapinduzi. Lakini siri ilipokuja ikafichuka kwamba hayo mapinduzi yanafanyika, huyo Karume mwenyewe hata Zanzibar hayupo. Sasa hichi ambacho anakisema Sheikh Mohamed hapa kwamba tuwaenzi wazee wetu waliopigania mapinduzi ambayo yameongozwa na Sheikh Karume, lakini Sheikh Karume mwenyewe alikuwa hayupo nchini. Sasa sijui ameongoza kwa njia gani? Kama mapinduzi yanafanywa Zanzibar, nchi imevamiwa Zanzibar, na yeye amehifadhiwa Tanganyika, na si yeye tu, kimsingi ni wengi. Lakini sasa tunaambiwa tumuenzi kwa yeye kiongozi aliyoyaongoza mapinduzi hayo, na mapinduzi hayo haikuwa mapigano kwamba labda Wazanzibari walikuwa wanapigana na hao watu waliowavamia, la, ilikuwa watu wako ndani ya majumba yao wanakwenda kugongewa milango, Na kuvunjiwa, wanauliwa, wanabakwa, wanaporwa mali zao kwa chuki tu ya kisiasa, kwa hoja ambayo imeelezwa kwamba chama cha ZPPP pamoja na ZNP wao walikuwa wanapigania uzalendo wa Uzanzibari, kwamba kila raia wa Zanzibar hata awe na asili ya kutoka China, awe na asili ya Arabuni, ana asili ya Uhindini, awe na asili ya popote, lakini Zanzibar huyu ni kwao. Kwa hiyo wao walikuwa wazalendo wa Uzanzibari. Hawa kina Karume na wengine wao walikuwa na uzalendo wa kibaguzi, uzalendo wa ugozi, kwamba mtu ambaye si mweusi huyu sio Mzanzibari. Kwa hiyo utaona kwamba kuna kazi kubwa sasa inafanywa ya kuaminishwa jambo jingine, huko nyuma lilishafeli. Kwa hiyo kwangu mimi hii ni hatua kubwa sana ambao hawa watafiti wa mapinduzi na sisi ambao tumekuwa wanafunzi tunajifunza kila siku, inaonekana wamefanikiwa. Kwa hiyo wanaandika historia nyingine, na ni hatari kubwa katika mapinduzi. Watu wengi wamefichwa, lakini kumficha mtu kama Hanga ni kosa kubwa sana, mtu ambaye hasa ndo aliyopika mapinduzi. Kwa hiyo nilikuwa nimeomba niongeze hiyo nukta kwa kuonesha uzito wa kumbe kazi ya utafiti iliyofanywa imeleta maslahi, na kuna wazee wachache wako hai sasa hivi Zanzibar walioshiriki mapinduzi, wachache, na ninavyokuambia hao wazee huwezi kuwafikia kwa sababu usalama umezizunguka nyumba zao muda wote, hawataki watu waende wakahojiwe kama ambavyo alihojiwa Victor Mkello pamoja na Mohamed Omar Mkwawa, wakaitoa siri yote ya namna wa Makonde wale walipofanya mazoezi ya kivita kule Sakura, na baadaye wakavushwa kutoka Kipumbwi kuja Donge na Bumbwini na Mangapwani, wakaja wakaivamia Zanzibar. Ile ni siri ambayo imewaumiza sana ASP na sasa CCM kwamba imeshatoka. Na hao wachache waliobakia mpaka hivi ninavyozungumza ni watu ambao nyumba zao zinalindwa, wako usalama muda wote, mtu hataki kwenda kuuliza jambo lolote kuhusu mambo yaliyofanyika Zanzibar. Kwa hiyo nafikiri naomba niishie hapo, lakini ni jambo lenye kufurahisha kwamba angalau wanatengeneza vitu ambavyo vinafikirisha. Naomba Sheikh Shoma niendelee. Asante.